Mabinti wote mlioko hapa, tambueni kwamba nyinyi ndio jeshi kubwa, nyinyi ndio wa kuleta mabadiliko kwenye dunia ya leo. Mabinti sasa hivi ndio tumeonekana malkia wangu, yaani watu wanatengeneza vislogan ili mradi tu kutupushi kutoka kwenye zile hali za kujifeel kwamba sisi hatuwezi, sisi tunabebwa, yani tunaonekana viumbe dhaifu. Lakini sasa hivi jamii imekuwa ikiamka, wanatengeneza slogan mara malkia wa nguvu, sasa hivi tuna binti makini, ili mradi tu basi na sisi tukae kwenye mstari. Basi platform ambayo tunapewa na hawa kaka zetu, na sisi tusimame. Sasa kwa sababu tumeambiwa kwamba sisi ni viumbe dhaifu, basi hadi assignment ufanyiwe kwa sababu wewe tayari ni viumbe dhaifu. Wakaka, ukiona dada analala darasani, yani huyo muamshe hata kwa nguvu, kwa sababu anajifanyisha. Watu wamekaa wanapoteza hela kutunga visheria vya kutulinda, lakini sisi hatuna mwamko. Binti makini ni yule anayekaa mbele na wengine wanamfuata nyuma, ni yule anayeweka rigors kwenye maisha ya watu. Binti leo uko hapa chuoni hautambui fursa, yani wewe sio msikitini, sio wa kanisani, sio wa darasani wala cafeteria. Wewe ni wa mjini na kubandika kucha kufanya hivi mikono. My dear friend, wewe sio binti makini, ila ni mzigo wa yule mkaka ambaye atakuja kukuparamia kwa ajili ya kupenda kucha zako. Binti wa leo ni kuitazama fursa ambayo iko mbele yako. Leo mnasoma hapa, lakini nikiwaambia hata maana ya kikopo hamjui. Ni wachache sana. Hizo ndio fursa ambazo tunatakiwa tujifunze kuanzia sisi tukiwa chuoni. Tengenezeni vikundi, ombeni mikopo. Kuna watu wametoka UDOM wamepata mikopo kwa mkurugenzi, kina wanaitwa Aroma Juice. Sasa hivi wana ofisi yao pale. Ni kwa sababu gani? Waliangalia fursa zilizopo chuoni, wakatembea nazo mpaka walipomaliza chuo. Ukishindwa kujenga msingi unapokuwa chuoni, my dear, ukitoka hapo kama alivyosema mkurugenzi, mtaani ni pagumu. Leo unapaka wanja unakaa, lakini utakapomaliza chuo, huyo anayepata bumu lake anakugawia wewe. Atakwambia sasa hivi na mimi niko kwa mama yangu na yani nasubiria ugali wa kengele. Sasa kama mligawana bumu wewe na boyfriend wako, ukimaliza chuo inabidi ulilipie. Uongo wa kaka? Tengenezeni vikundi mkiwa chuoni, nendeni mjini, nunueni boxer, uzeni. Uzeni maji, uzeni nini, angalieni vitu ambavyo vinakosekana chuoni. Hizo ndio fursa ambazo unatakiwa utoke nazo ukiwa chuoni. Mimi nakumbuka wakati nasoma kwetu ni maskini sana, lakini nilikuwa nauza shisha, yani watu wanavuta shisha. Natoka chuoni kwangu palikuwa polini kidogo, naenda mjini nauza shisha na watu wananunua. Naandaa event kama anavyoandaa Gladys hapo, event ya vumbi, lakini ndio kitu ambacho kilinibeba mimi mpaka kunifikisha leo hapa nilipo. Na sijawahi kusema kwamba nimeenda kuomba labda kazi sehemu, watu watakufuata wenyewe. Sawa mabinti makini jamani, na vijana mabinti, uzeni tu vitenge, uzeni tu boxer, uzeni tu nini. Kwanza mwanaume anapenda hivyo, wenyewe wanaume sasa hivi wenyewe wanapenda kulelewa. Yaani hataki mwanamke kila siku vocha, hata kama mimi sikupi. Nipe nikupe. Yaani nipe nikupe. Angalieni fursa za uongozi. Leo tumekaa, mtu hataki kuchaguliwa kuwa siara wa darasa. Mimi niko busy, busy na nini? Unachokitengeneza leo hapa ndio hicho unachoenda nacho mpaka chuoni. Ukiangalia kina Jokate ni watu ambao wametengeneza uongozi kuanzia wakiwa vyuoni. Hao wanasiasa wakubwa ukisikiliza historia zao watakwambia mimi nilikuwa siara, nilikuwa sijui waziri wa nini, kumbe tayari ametengeneza msingi kuanzia huku. Sana pamoja na wavulana wote mliojumuika maeneo haya kusapoti mabinti makini, mabinti ambao wanakuja kuijenga nchi, mabinti ambao wanakuja kuwa ni walezi wa familia zetu. Na washukuruni sana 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 sana.
Naitwa Maureen Fabian, nasoma UDOM International Relations mwaka wa 3. Ni Binti Makini pia, ni mwenyekiti msaidizi wa Binti Makini Dodoma. Binti Makini Festival 2020, I mean iliyofanyika leo, tuliandaa kwa muda mfupi, lakini at all Mungu amesaidia, imekuwa ni kitu kikubwa kilichopokelewa kwa haraka, kwa mwitikio mkubwa sana. Kama ulivyoona, watu wamefurahi, watu wameenjoy, wasanii wameperform, tamaduni zimedumishwa, mabinti motivational speakers wameongea.
Tumesikia, yeah, event ilikuwa poa sana.
Mbiaje mabinti wengine ambao pia wako chuo ambao sio makini?
Cha msingi ni kujitambua kama ajenda za leo zinavyosema, binti na haki, binti na uongozi. Kujitambua ni kitu kikubwa. Binti makini maana yake ni kujituma, ukakamavu na kujua haki zako wewe mwenyewe na za jamii inayokuzunguka. Cha msingi ni kuamka, that's all.
Tunaendelea na Binti Makini Festival 2020, nipo na Binti Makini pia. Mambo vipi?
Poa.
Unafahamika kwa majina kama nani?
Naitwa Kulwa Kaganda, ni naibu katibu Wizara ya Afya, Chakula, Ustawi wa Jamii na Watu wenye Ulemavu, Chuo Kikuu cha Dodoma. Issue ya festival Binti Makini ni nzuri sana. Imeongeza uelewa kwa wanafunzi juu ya vitu mbalimbali vya kufanya hata kama nje tofauti na ajira zao na masomo wanayosoma. Binti Makini kutuinua zaidi na kutufanya kuwa sisi tunaweza kuwa viongozi, tunaweza kuwa watu wote tunaohitaji sisi kama sisi. Tunaweza kuwa madesigner kama tulivyoona hapo, wadau walipita wengi na madesigner wengine. Kwa hiyo Binti Makini inatufanya sisi kujiamini na kufanya vitu ambavyo mtu. Yes.
Mmelipokea vizuri sana. Unadhani katika vyuo mbalimbali pia na chuo ambacho unasoma wewe, kuna watu ambao mabinti ambao sio makini, hawezi kufanya kazi?
Yeah, wapo. Nafikiri ni uelewa mdogo na kutokujiamini wenyewe kama wenyewe, kama wanaweza peke yao bila mtu yoyote. Yes.
Wewe ni binti makini.
Yeah, mimi ni Binti Makini, ndio maana ni kiongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Leo hii festival imekusaidia nini katika maisha yako?
Kwanza kabisa imenisaidia kuendelea kujiamini zaidi na kunifanya nifikirie mbele zaidi tofauti na nilivyokuwa nafikiria mwanzo. Kwa hiyo imeniongezea upeo wa kufikiria vitu vingine zaidi vya kufanya ili.
Pia wewe miongoni mwa mabinti makini.
Kama binti makini, binti unatakiwa ujiamini kwamba wewe ni una nguvu, ni mzuri na unaweza chochote kile ambacho utaamua kukifanya utaweza.